Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Leo nimesimama hapa kutoa shukrani zangu kwa wote walioshiriki katika mkutano wa wadau. Lakini vile vile nitoe shukrani zangu kwenu nyinyi wajumbe wa kikosi kazi kwa kukubali kuchukua jukumu hili la kuyafanyia kazi maoni ya wadau na kuja na mapendekezo maalumu kwa serikali ili serikali iweze kuyafanyia kazi. Lengo na madhumuni ni kuhakikisha kwamba tunaendesha shughuli zetu za kisiasa nchini katika hali ya amani, umoja na mshikamano. Kwa hivyo leo si siku ya maneno mengi. Nimefurahi kusikia timu hii ya watu 11 ambao sina shaka kwa uwezo wenu, experience zenu na weledi mliokuwa nao, sina shaka mtaikamilisha kazi hii vyema ili serikali iweze kupokea taarifa rasmi kutoka kwenu. Nichukue fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote walioshiriki katika kufanikisha mkutano ule wa wadau. Kwa kweli nilifarijika sana kuona kwamba vyama vyote vya siasa viliwakilishwa ipasavyo katika mkutano ule, na vile vile kaona kwamba magrupu mengine kutoka maeneo mbalimbali ikiwemo vyama visivyokuwa vya kiserikali au tuseme asasi zisizo za kiserikali, viongozi wa dini na makundi mbalimbali ya kijamii yaliwakilishwa vyema katika mkutano ule.
Matokeo ya agizo ulotoa tunakupongeza kwa sababu kimeundwa kwa ridhaa yako. Kimeundwa kikosi kazi chenye wajumbe 11 ikijumuisha mwenyekiti na makamu mwenyekiti. Itifaki hiyo itakuja iongelewe hapa na katibu mkuu, kwa sababu lengo na madhumuni ni kusudi siku ya leo uhitimishe kwa kukizindua rasmi kikosi hicho kiweze kufanya kazi hiyo aliyoitamka Bwana Charles Hilary kwa sauti kubwa kwamba kipo kwa ajili ya kuchakata yale maoni yaliyotolewa kwenye mkutano wa wadau. Mimi kama msajili wa vyama vya siasa, letu ni kwamba ofisi ya msajili iko tayari kusaidia kwa lolote utakaloelekeza ili kudumisha amani, utulivu na umoja wa kitaifa.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.